Aulizi 10,000. Yaani Sheikh, tunahamanika msikitini, mtu katoa 11, aulizi chenji. Si mnatoa hela za kashata. Na hata watoto zetu hatuwafundishi umuhimu wa kutoa. Kumbe sadaka ndiyo baraka kwenye nyumba. Pale ayo nyumbani kwangu mimi nina uradi. Nikipata hela tu. Ikitokea Ijumaa ninayo hela, panapikwa pale biriani, pilau kila Ijumaa. Ukiona haijapikwa sina, mambo yamekataa. Basi kuna watu wanasema Freemason yule. Anajaza watu wale pale, ana mipango yake maalum. Yaani imefika wakati watu wana roho mbaya mpaka kwa hela za watu wengine. Wallahi mimi nyumbani kwangu bila, ukija ukikuta mambo yangu mazuri, Ijumaa usipate tabu, wewe pizia tu na nikasoro ushafika pale. Piga uruzi barabarani. Utaona tu au wanatoka msikitini wanaingia. Ukiona haijapikwa sikio mambo yamekataa. Wallahi inaitwa Freemason. Kumbe sadaka nayo inatengeneza amani. Sababu sadaka inazalisha mapenzi. Mapenzi hakuna matatizo tena, ndo amani. Hapa hata nikisema hapa aliyosema mwanangu Kimwaga, hebu tuchange hapa sasa hivi na huyu mzee hapa awe shahidi, tupate walau 500,000 hapa. Sasa fanyeni dua shekhe, mambo haya mambo gani haya? Yaani Waislamu ukimwambia kutoa, mwambie Bakhresa anakuja saa 9. Wallahi utasema muda endeleeni. Saa 9 yenyewe bado Bakhresa anakuja. Watu wanawaza kupokea tu, hawawazi kutoa. Sasa kumbe amani inapatikanaje? Na bwana, nisiwachoshe, shughuli ya hijra na amani. Na amani tuianze sisi wenyewe kila mahala mtu anapokaa. Wewe mwenye tabia ya kupiga piga mkeo unamfanyia nani punch bag, acha, unavunja amani. Na wewe mitusi mtaani, acha mitusi, unavunja amani. Na wewe ambao ndugu zako wanapita na pikipiki unaweka magogo, unavunja amani, ng'oa gogo. Barabara za Uswahilini zote kila mmoja mkandarasi. Watu wametengeneza barabara, mtu anakuja na sururu anatengeneza tuta. Shekhe, tuta linakaa hivyo. Watu wamesomea kuweka matuta, wewe unachimba tuna sururu lako, watoto wetu watagongwa. Si muende mpate utaratibu. Nendeni manispaa mkaombe, tunataka tuta. Wewe mwalimu wa madrasa mfundisha majuzu na tuta wapi na wapi? Mnaharibu barabara za watu na gari za watu. Maana mtu anapita gari inakwangua na mpaka inaharibika kwa mituta yenu ya uchochoroni. Ya tunaonekana sisi yani hata utaratibu hatujui. Sasa niwaombeni tubadilike Waislamu. Tuacheni masala ya sheria na utoaji wa maelekezo, tuacheni wasomi. Habari ya kututumuka mtu, twendeni hatukubali, tunaenda kudai haki yetu wapi? Mnaenda kudai haki yenu wapi? Huu Uislamu uje una utaratibu mpaka katika kudai. Unaenda kudai haki yako wapi? Mnaenda kusema hala, si hatukubali, tunataka eneo letu. Lenu sawa, hamuna utaratibu wa kudai. Rahimallahu mra'an samhan idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Uislamu unafundisha mpaka ukidai dai kwa utaratibu. Niliwaambia pale msikitini kwangu, mtu hajalipa kodi ana miezi 4, unamwambia wewe unakaa tu ulipi hela, umechangia jengo huko. Wewe unajua mimi nimejenga nyumba, nimefanya kazi gani? Umefanya kazi gani? Yaani unamsimanga mtu, kumbe kuna utaratibu wa kuongea naye tu, kashindwa ndiye aondoke. Unamsimanga, unamsimanga. Sasa mambo yale ya kudai kodi za nyumba tunayaleta mpaka kwenye nchi. Kumbe kuna utaratibu wa Waislamu wa kudai haki zetu. Wakati mwingine sisi ndio tunakuwa chanzo cha uvurugaji wa amani. Shekhe, mtu anaitwa Muislamu anatisha. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Sisi ni watu wa VVIP. Anakuja mgambo mmoja na nguo zake za sita, anakwambia wewe shehe, mgambo anakutisha wewe. Ah, shehe, haiwezekani shehe, mimi sikubali hiyo. Msitoe macho mwanamume kukaza.
Allah.
Nilisimulia siku moja, unajua wakati mwingine mzuka. Nilikuwa natoka South Africa. Nimefika airport pale askari wamenikamata. Wananiuliza unatoka wapi? South Africa. Umetoka kufanya nini? Nikamwambia kutembea. Kutembea ndio South Africa? Nikawauliza wanakataza? Kama una hela wewe tu. Wallahi wa billahi nilimwambia askari wanakataza? Mtu anatembea anakotaka, hela anayo. Sasa mzee, mimi nilikwenda kule, nilienda kwenye mawaidha. Mwambie nimekwenda kutembea. Ukionekana Muislamu umekaa strong unaogopeka.
Na matokeo yake unasikia imamu kakimbia msikitini kana kujificha chooni, umekuja askari. Unakimbiaje? Amani ni ya kwetu, kila kitu ni cha kwetu.